You are in this prophetic ministry
Ama unaweza kuwa katika hii huduma ya unabii hadi wingu la Bwana limeshuka,
ma nyaka bor polo oselore, ma nyaka stairs ne waneno kobedo lowered, ma nyaka janabi bonyiso kaka rapture neno katimore.
hadi yale ngazi yalishukishwa, hadi nabii akatuonyesha jinsi unyakuzi unafanyika.
Opaki Yesu.
Yesu asifiwe.
To samiketho to duong' mar Nyasaye cha ou part ways ok udog ubed godo.
Lakini wakati ambapo umeharibu utukufu wa Bwana mnatengana tena, hamwezi mkakawa pamoja.
Haleluya. To kawuono ni eri thor wach madwa lose en kaka Nyasaye chandre mondo duong' mar Nyasaye odog obed kodwa,
Haleluya. Na leo hii kile cha neno ambalo nataka ninene ni jinsi Bwana anasumbukana ili utukufu wa Bwana urudi uwe nasi, ili utukufu ishi nasi, ili utukufu itulinde, ili utukufu ingie nasi kwa boma.
mondo duong' no odag kodwa, mondo duong' no ritwa, mondo duong' no donj kodwa e dala. Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Ing'e ni lemo to wasebedo jolemo.
Unajua kuomba tumekuwa waombezi.
Kata kamano, nitie duong' mar Nyasaye.
Hata hivyo kuna utukufu wa Mungu, na utukufu wa Mungu
To duong' mar Nyasaye ni be ma Satan ok dwar ni mondo ng'ato obed godo.
ndio shetani hataki mtu awe nayo.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Ji duto oseketho.
Watu wote wamehasi, na baada ya kuhasi na tuna upungufu.
To tok ketho to warem. Gimorem tiende niya, nitie kiwango mane dware nochope.
Kile neno upungufu ni hivi, kuna ile kiwango ambayo ilikuwa inahitajika ifike, lakini wakitafuta hawaipati.
To kimanye tiyudo kok ochope. E seche ma dhano pok odonjo e ketho, Nyasaye ne neno ka en e kiwango mane Nyasaye okete kadware.
Wakati binadamu hajaingia kwenye kuhasi, Bwana alikuwa anaiona, alikuwa kwenye kiwango ambapo Bwana alikuwa anamtaka.
Kendo ne ginyalo rado gi Nyasaye odhiambo kodhiambo.
Na tena walikuwa wanakutana na Bwana kila jioni na wanashiriki na Bwana, na tena kesho pia Bwana anawatembelea, na hivyo hivyo pia.
To gi fellowship gi Nyasaye. Kendo kiny Nyasaye lime. Kendo orucha Nyasaye lime. To seche ma Satan noneno nodwa golo dhano e duong' mar Nyasaye, to obiro gi gima chielo.
Lakini wakati shetani aliona anataka toe binadamu katika utukufu wa Mungu, alikuja na kitu kingine.
It was always there.
Alikuwa hapo, lakini siku aliambiwa.
To chieng' manong'ise, to mokwongo oneno nolemo ber chamo.
Kwanza kaona tunda ni kitu nzuri cha kula, lakini tena hiyo kitu inafurahisha macho zaidi.
Kendo gino lombo wang' kabisa. Amen.
Amina.
Ae ong'ise wach moro ataro.
Alafu akamwambia jambo kinyume.
Jehova nong'e maber niya, ni chieng' michame, ibedo bedo mariek ka en.
Yehova alikuwa anajua vyema hivi, eti siku ambayo utaikula utakuwa na hekima kama yeye.
Opaki Yesu.
Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Kae chuny manokwongo ochwere kuom dhano.
Na ile moyo iliyotangulia kukua kwa binadamu, ile ambayo iliingia ndani ya Hawa.
Mano manochwere kuom Eve. Haleluya.
Haleluya.
Opaki Yesu.
Yesu asifiwe.
Ing'e ni nitie chuny ma kadwa goli e beteni,
Unajua kuna ile moyo ambayo ikitaka kukutoa katika uwepo wako,
to ae odhi okelo ni gimiluongo ni gombo.
alafu inakuletea kile ambacho inaitwa tamaa.
Opaki Yesu.
Yesu asifiwe.
Kata gima rwako jok mang'eny e richo,
Na kile ambacho inaingiza watu wengi kwa dhambi, hata hiwe ya usherati, hata hili mtarudi nyuma, ile kitu inaileta
kata obed mana mar chode, kata mondo ng'ato backslide, kicha dogo kele ma gino bedne gimopogre gi kaka nojanene.
hadi hiyo kitu inakuwa tofauti na vile ambavyo alikuwa anaiona.
Ma gino ketne ovutio moro niya, ka koro itimo kama, koro kibiro bedo ng'at machal kama.
Hadi hiyo kitu ileta uvutio hivi, ukifanya hivi ndipo utakuwa mtu kama huyo.
Koro ka dhako be noneno olemo, ama kiuno niya ni Nyasaye ok noloso gi dhako cha.
Sasa mwanamke alipoona tunda, hebu jua hivi, Bwana hakunena na huyo mke.
Like now we are here together in this altar.
Saa hizi tuko hapa pamoja kwenye madhabahu.
Maybe you are here and your families are not all here.
Seche moko itiere kata familia mari ok nika.
Probably your husband is not born again.
Seche moko jaodi ok owar.
Or your husband and your wife is not born again.
Kata in jaode lakini chiege ok owar.
But when the Lord is talking to us, be very attentive and very much careful, because the Lord wants to talk to you.
E seche ma Ruoth wuoyo kodwa, bed mongino ahinya kendo bed mongino, nikech Ruoth dwaro wuoyo kodi.
Hallelujah. And He wants to make you know His ways.
Haleluya. Odwa mondo mi oketi ing'e yorene.
Opaki Yesu.
Yesu asifiwe.
Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Koro sechego eko, dhako chande manoyudi.
Sasa wakati huo huyo mwanamke ndiye alipatikana.
Hallelujah. To the beholder mar duong' mar Nyasaye
Haleluya. Yule aliyebeba hilo tukufu kuwa Mungu, ambapo Bwana alimnenea kabla kumpa msaidizi.
mane Nyasaye olosogo kapok omiye jakony, e sechego ok ne en kanyo.
Kwa wakati huo hakukuwa hapo.
Hallelujah. To ka ang' dhako chamo olemo, to oseneno ni ber, to okawo portion moro mondo okan ne chuore.
Haleluya. Na baada ya mwanamke kula tunda, akaona ni vyema, akachukua sehemu nyingine amwekee mumewe.
To ka ang' Adamu odonjo, to ing'e ni gicha cha noselok kit nenruok mare.
Na wakati Adamu aliingia, unajua ile kitu ilishabadilisha kuona kwake.
Wang'ise one thing.
Acha nikwambie jambo moja.
Samoro kata en mana chiemo mijachamo ga odi.
Saa zingine hata kama ni chakula ambao unakula kwa nyumba yako, ambapo wakiipika wanaipika vizuri sana, lakini shetani akitaka kukuangusha kwa njia nyingine,
Ma bende kata kotedi to samoro itede mamit ndi. To ka jachien dwa lwari gi yo machielo, okwongo oloro appetite Mopogre gi kaka in pile.
Atashukisha ile ladha ambayo ni tofauti na ile ya kila siku.
Kata richo be nitie appetite mokwongo lorne.
Hata dhambi pia kuna ile ladha ambayo lazima ishuke.
Yesu opak ahinya.
Yesu asifiwe.
Mang' lor ma gino los kodi.
Ishuke hadi hiyo kitu ikunene.
Ming'e ni ma to koro ber.
Ujue sasa hii naye ni nzuri.
Dichuo be ka ang' omi, to en be gino lombe to donje.
Na mume pia alipopewa hiyo kiti ikamfurahisha akaingilia.
Opak Yesu.
Yesu asifiwe.
Kar mondo obed machal gi Nyasaye, obed mariek kaka ne gicho keto gi gibiro chalo gi Nyasaye.
Badala kuwa kama Mungu, akuwe mwenye hekima jinsi ile kiti iliwekwa atafanana na Mungu.
To tok kawe mochame, to duong' mar Nyasaye cha oa.
Baada ya kuichukua na kuikula, na utukufu wa Bwana ikatoka.
And it is exactly from that point ema duong' mar Nyasaye nowe dhano.
Na ni kwa wakati huo huo ndipo utukufu wa Bwana uliacha binadamu hadi tukabaki na shida.
Ma wadong' gi chandruok. Momiyo remo pod chwer nyaka kawuono.
Ndio maana damu ingali inamwagika hadi leo hii.
Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
To Nyasaye chandre ga pile mondo ng'ato odog e duong'ne cha.
Lakini Bwana anasumbuka kila siku ili mtu arudi kwenye utukufu wake.
E seche ma duong' mar Nyasaye nowewa, ka koro ni Adam gi Hawa jonyuol.
Wakati utukufu wa Bwana ilituacha, wakati wa Adamu na Hawa walizaa.
Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
To nyithindo ma ginyuolo, ginyuolo ka onge duong' mar Nyasaye cha.
Na watoto waliowazaa waliwazaa kama hawana utukufu wa Bwana.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Onyuolgi ka koro gin gi marach mar kodhi.
Walizaliwa sasa wakiwa na walikuwa wabaya katika mbegu.
Amen.
Amina.
Yesu opak ahinya.
Yesu asifiwe.
Amiyo nying Yesu duong'.
Nampa jina la Bwana utukufu.
Hallelujah.
Haleluya.
As if your time has come now, you want to depart.
Inaonekana muda wako umeyoyoma.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Nyasaye ogwedhi.
Bwana kubariki.
Iwuoth maber.
Usafiri vizuri.
Omiyi ng'uono.
Akupe neema kwa jina la Yesu Kristo.
E nying Yesu Kristo. And it is good isendiko gigo piny.
Ni vyema ulishanakili hizo vitu chini.
Amen.
Amina.
Akia ni be Blessed Bishop niga gi namba ni now you can. Yeah, umeregister hapo. It is okay. Amen. Thank you. God bless you.
Asante sana, Bwana akubariki.
Amen.
Amina.
Fwai badi ni Yesu.
Peperusha mikono hivi kwa Yesu.
Hallelujah.
Haleluya.
Ing'eni atemo kelo mondo ing'e kaka source mar richo nodonjo.
Unajua najaribu kuleta hili ujue jinsi dhambi iliingia na mahali ambapo dhambi ilitoka na utukufu wa Bwana ukatuacha.
To source mar richo kane osedonjo, to duong' mar Nyasaye nowewa. Amen.
Amina.
To duong' mar Nyasaye nowewa.
Na utukufu wa Bwana ukatuacha.
Amen.
Amina.
To seche kata duong' mar Nyasaye nowewa.
Na kwa wakati huo utukufu wa Bwana ulituacha.
Just look at me. Hallelujah. To ok nomoro Nyasaye.
Haleluya. Haikumfurahisha Mungu.
Nikech kisomo ndiko mar Genesis no, to ochopo piny kacha ma Nyasaye odogo wacho niya, dine ber, dine ok achweyo dhano.
Ukisoma kitabu cha Mwanzo itafika pale chini ambapo Bwana akasema ingekuwa vyema singemuumba binadamu.
Hallelujah.
Haleluya.
Seche go ing'e ni ng'at mane owuondogi cha, to koro shangilia kendo berne kabisa nikech osegolo duong' mar Nyasaye kuom koth dhano.
Wakati huu yule ambaye aliwadanganya sasa alikuwa anashangilia, sasa ilikuwa vyema kwake kwa sababu alishatoa utukufu wa Bwana kwa mbegu ya binadamu.
Seche mane osegolo duong' mar Nyasaye kuom dhano no,
Wakati ambapo alitoa utukufu wa Bwana kwa binadamu, hapo ndipo alipata nafasi
ing'e ni kanye mane oyudogo thuolo kaka odwaro tiyo koth dhano koro.
jinsi ambavyo alikuwa anataka watumie binadamu.
Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Kumachielo wawach niya, samoro wan kodi ka, to nitie Satan mawuondi ma ipo kinyalo wuok midok side.
Sehemu nyingine tuseme hivi, saa zingine tuko hapa nawe, lakini kuna shetani anayekudanganya ambapo ungeshtukia urudi nyuma baada ya kujua ukweli, hata baada ya kusema Yesu ni mfalme, ukarudi pale nyuma,
Tok ng'eyo adiera, kata tok wacho awacha ni Yesu en Ruoth, midok chien kocha, ibiro yudo gik ma Satan opango richo moloyo mane ywag ang'e.
utapata ile vitu ambavyo shetani amepanga ni mabaya zaidi, ambapo utalia majuto.
Amen.
Amina.
Ani ywag ang'e.
Utalia majuto baada ya kutoa binadamu katika utukufu wa Mungu, akapata sasa hawezi akasaidia binadamu, na tena akafanana.
Nikech tok golo dhano e duong' mar Nyasaye, oyudo ka koro ok onyal konyo dhano. Be nochalo gi Nyasaye? Opak Yesu. Be nochalo gi Nyasaye?
Je, walifanana na Mungu?
To bedo nobedo mariek kaka Nyasaye.
Na je, walikuwa wenye hekima kama Mungu?
Kanyo kore ka dhano ang' obedo e chandruok ma pod wachandrego nyaka kawuono.
Hapo ndio ilikuwa mwanzo wa matatizo ambayo binadamu alianza kuteseka hadi wakati huu.
Ma kata koro ninyuolo dhano, to dhano inyuolo ka nigi chandruok.
Hata kama binadamu alikuwa anazaliwa, na binadamu anazaliwa akiwa na shida,
Inyuole ka chuny joka thuol cha ni kuome.
alikuwa anazaliwa kama ile utu wa nyoka huko kwake.
Amen.
Amina.
Emomiyo kata konyuol ng'ato, to onge ng'at ma puonjo ng'ato timo richo.
Ndio maana hata mtu akizaliwa, hakuna yeyote ambaye anafundisha mtu kufanya dhambi.
Onge any institution matimo madhi puonjo ng'ato kaka timo richo.
Hakuna shule yeyote ambayo inafundisha mtu namna ya kufanya dhambi, hata jinsi ambavyo ataanza kuingia kwa pombe, hata jinsi ambavyo anaanza kuzini, hata ili aende kwa waganga ama awe muuaji.
Kata kaka ochako donjo e kong'o, kata kaka odonjo e terruok, kata mondo odhi ajuoga, kata mondo obed janek. To seche maduong' mar Nyasaye nowuok cha, to Satan oyudo gigene maricho to deposit e chuny dhano kendo e pach dhano.
Wakati utukufu wa Bwana ulitoka na shetani akapata nafasi na kuchukua vitu vyake viovu akaweka ndani ya moyo wa binadamu.
Fwabari ne Yesu.
Peperusha mikono kwa Yesu.
Haleluya. Tiende okwongo yondhi, to kosegoli e bet mar Nyasaye, koro
Haleluya. Kumaanisha alikuvuta kwanza alipokutoka katika uwepo wa Mungu.
Nego oketo kuome.
Akachukua vitu vyake ambayo anataka umtumikie naye akaweka kwako.
E chandruok mineno wan go nyaka sani.
Ndio shida ambayo unaona tuko nazo hadi sasa.
Hallelujah.
Haleluya.
To ka Nyasaye noneno ni kare ne ber nego kik ochwe dhano.
Na baada ya Mungu aliona ni vyema asiume binadamu,
To as if ni Satan noshangilia koneno is now the winner.
na ni kana kwamba shetani alishangilia ati mwenyewe ndio mshindi na Bwana akakosa, ikamsumbua Bwana.
To Nyasaye obedo the loser. To chando chuny Nyasaye. Emomiyo nowacho niya, en Nyasaye mangima.
Ndio maana alisema yeye ni Mungu aliye hai.
Bende nitie gimoro malich madetame?
Na je, kuna kitu yeyote ambaye inaweza mshinda?
Amen.
Amina.
Odok omanyo yo machielo.
Akarudi na kutafuta njia nyingine, na njia aliyotafuta
To yo manomanyo, oparo ni dhano dhi bedo winjruok kode.
akawaza ati binadamu atakuwa na mawasiliano na yeye, akaleta yani sheria 10 akampa Musa, hadi Musa akasoma mbele wa Israeli, atakupeleka tohara pia alileta.
Mokelo nyaka chike 10 momiyo Musa. Ma Musa osomo e nyim jo-Israel. Kata tero nyango gini nokelo. Moparo ni dhano biro bedo e winjruok kode.
Akadhani binadamu atakuwa katika mawasiliano naye.
To kara sama dhano nosea e bete mar Nyasaye cha,
Wakati ambapo binadamu walitoka katika uwepo wa Mungu, yale vitu ambavyo shetani alileta aliyaweka ndani ya moyo, zikawa katika mawazo ya binadamu,
gik mane Satan okelo norwako mobedo e chunye, mobedo nyaka e pach dhano, ma gigo chako chido chuny joka dhano,
hadi hizo vitu zikaanza kuchafua moyo wa binadamu, hadi matendo yao yakaanza kuwa maovu.
ma timbegi ochako bedo mamono, ma ka Nyasaye ng'iyogi to dhano koro donjo nyaka e lamo nyiseche.
Wakati ambapo Bwana aliwatazama na binadamu akaingia hadi kuabudu miungu,
Dhano odhi obedo ng'at molil e chunye kod parone.
binadamu akawa mchafu moyoni na mawazo, ambapo andiko yasema kwa kila wakati mbegu ya Adamu, haleluya, uzao wa binadamu
Ma Muma wacho niya, e kinde ka kinde koth joka dhano, haleluya, uzao ya wanadamu wanawasia kutenda dhambi kila wakati.
giparo timo richo pile kod pile.
Opaki Yesu.
Yesu asifiwe.
Amen.
Amina.
Koro chike ka norem.
Sasa yale torati yalipungukiwa,
Nikech ondiki nyaka e Muma mar Wagalatia kirange dhi somo.
kwa sababu wameandika kwenye kitabu cha Wagalatia, utasoma.
Dine bed ni wach ma chik mane Nyasaye obirogo de chop kare ka onge gimorem.
Ingekuwa ile sheria ambayo Bwana alikuja nayo ingetimilizwa pasipo na upungufu.
Nyasaye ok nodwaro wach kendo marachielo mar singruok ma koro kelogo Yesu.
Bwana hangetafuta jambo nyingine la agano la kumleta Yesu.
Amen.
Amina.
Ezekiel 36.
Ezekieli 36.
Jowete, Nyasaye chandre kodwa.
Bwana anasumbukana nasi.
For sure Nyasaye chandre kodwa.
Kwa hakika Bwana anasumbukana nasi.
To ong'eyo gima mach en.
Na najua kila jehanamu ni nini.
Kendo ong'eyo chandruok ma dhano dhi bedogo.
Na najua shida ambayo binadamu atakuwa nayo.
Ae makiuno ni yani, e seche ma ng'ato odonjo e hell, there is no holiday.
Najua hivi, wakati mtu ameingia jehanamu, onge odiochieng' mar rusa.
Prophet wacho ga pile. Be onge chieng' mane wacho niya, ni kawuono to miuru aywe e tipo matin.
Hakuna siku ambayo utasema eti leo hii achilia nipumzike hapa kwenye kivuli.
En gima nyaka chieng' ma nyaka chieng'.
Ni kitu cha milele na milele.
Aeto be ing'e ni hell kanyo.
Unajua hapo jehanamu.
Opak Yesu.
Amen.
Muma wacho ni nitie mach maweng'o ma nyaka chieng'.
Andiko limesema kuna ile moto inayochoma milele, na hapo jehanamu
To e hell kar kanyo, be ka en odiochieng' mag kute matomenti, kute mobiro makayi.
na ni yale dudu ndio yako hapa moyo yanakukula.
Ka en odiochieng' kama intieno ni kute ma koro kayi.
Ikiwa mchana siku ati hapo vidudu ndio zinakuuma.
To Muma wacho niya, kutego ok tho.
Na andiko yasema hizo vidudu hazifi.
Opak Yesu.
Amina.
Haleluya.
Haleluya.
Kutego ok tho.
Hazitakufa.
To kanyo ma ji iwacho niya, ji nogombo ni mondo koro tho obi oneggi.
Hapo ndio wanasema watu watatamani kifo ije iwaue, na hiyo siku pia kifo itakuwa inatoroka.
To chieng'no tho be koro ringo. Ang'o miyo tho ringo?
Sababu ya kifo kutoroka ni nini?
Nyasaye nomiyi enough time to change to the Lord, to change your attitudes.
Bwana alikupa muda ili ubadilike, urudie Bwana, ili ubadilike, badilisha matabia zako.
Hallelujah.
Haleluya.
Opak Yesu.
Yesu asifiwe.
To thuolo mane iyudono nitiyogo marach.
Lakini nafasi uliyopata ulitumia vibaya.
Amen.
Amina.
Muma wacho niya, ng'at Nyasaye en Maurice.
Owacho niya,
Pole pole tu.
36.
Wes 25.
Owacho kama: Anakir kuomu pi maliw, mi apwodhu kuom nyisecheu manono.
Yeah. Aha. Magi kanyo komondi. Adwa ni idhi mos.
Nataka kushikilia hapo.
Beda beda komondi. Hallelujah.
Haleluya.
Sama bete mar Nyasaye nosewuok kuomwa,
Wakati uwepo wa Bwana ulitoka kwetu,
to nitie kit lil mane walilgo
kuna ile aina ya uchafu ambao tulikuwa nayo moyoni na mawazo pia,
e chunywa nyaka e parowa. Ma kisomo Jo-Galatia 5:19 tiyudo.
ambapo ukisoma kitabu cha Wagalatia 5:19 na unapata.
Kidok isomo ndiko mar Mariko 7:21 to iyudo.
Ukirudi kusoma kitabu cha Mariko 7:21 utazipata.
Ing'e ni dibed ng'at mariek to gigo nyaka indiki.
Ungekuwa mwenye hekima hizo vitu ungenakili,
Nikech mago kuonde mana Nego asom to because of time.
Kwa sababu hapo ingestahili nisome, lakini kwa sababu ya muda.
Opak Yesu.
Yesu asifiwe.
Koro ka ang' ji dwa bedo ir Nyasaye.
Sasa watu wakitaka kuwa kwa Mungu, unajua huyo Bwana anamwambia Ezekieli,
Ing'eni ma Nyasaye koro nyiso Ezekiel. Kaka kata kit dolo mane nitie cha jachien noketho.
hata aina ya ukuhani ambayo ilikuwa shetani aliharibu,
Ma kata nomigi diel kata rombo.
hata walipopewa mbuzi ama kondoo ama ndama ambapo haijafanya dhambi,
Kata roya mapok otimo richo. Mondo gichinji to gipuodhre godo.
ili wachinje na wajitakase nayo.
To jadolo ne pod onge access mondo odonj to the holiest place.
Lakini mkohani hangeweza kuingia patakatifu pa watakatifu, hata jitakase mwenyewe.
Kata opuodhre bende to samodwa donjo e od Nyasaye to nyaka twene tol mondo ka opo ni ang' ongima to tolne ma identify ni pod ongima.
Wakati ambapo anataka ingia katika nyumba ya Bwana, lazima afungiwe kamba, ili kama atakuwa mzima. Na hiyo kamba
To nodonjo mana dichiel kende e higa.
alikuwa anaingia tu mara moja kwa mwaka.
Iwinjo kaka richo nokelonwa chandruok.
Unaona jinsi dhambi ilituletea shida, hata dhambi inayokufanya usidhani hiyo kitu iko na amani nawe, usidhani hiyo kitu inataka kuache.
Koro kata richo matimi, kik ipar ni gino ni kodi gi kwe. Be kik ipar ni gino dwa noweyi. Opak Yesu.
Yesu asifiwe, haleluya.
Haleluya. Iwinjo kaka richono nobedo.
Unasikiza jinsi hiyo dhambi ilikuwa,
Ochuno ni nyaka ma yangʼ nyaka chiayo seche midwa puodh joka dhano.
ikabidi lazima mnyama achinjwe wakati ambapo binadamu anataka atakaswe, na ataingia mara moja kwa mwaka.
To par ni odwa donjo kanyo dichiel kende e higa. Tipar ni richo ma ji otimo on a daily basis rom nade?
Unadhani dhambi ambayo watu wanafanya kila siku inatoshana vipi?
Opak Yesu.
Yesu asifiwe.
To jadolo no ero, to en be ok noler.
Lakini huyu mkuhani mwenyewe pia kukuwa msafi, alikuwa anajitakasa.
Nokwongo puodhore. Amen. Koro eka odonjo kacha.
Amina. Ndipo anaingia pale, na alipoingia pale akienda akiwa amenajisika,
To ka ang' odhi kanyo ero, to odhi kogak, Muma koni ne mirimb Nyasaye nyalo tieke kanyo.
andiko linasema ghadhabu la Bwana lingemmaliza hapo.
Emomiyo nitweyo tol cha mondo ywayego oko.
Ndio maana kama alikuwa anafungiwa ili wamvute nayo nje.
Opak Yesu.
Yesu asifiwe, haleluya.
Haleluya. To magi duto te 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 gin gik mano develop e ngimawa.
Na haya yote ni yale vita ambayo yalikuwa katika maisha yetu
To ka dhano duong' mar Nyasaye oseweyo.
baada ya binadamu uwepo wa Bwana kumwacha.
Yesu opaki.
Yesu asifiwe.
Mama tafadhali usilale, napendanga nikinena na watu mnafungua macho kabisa.
Mama, tafadhali usilale.
Yesu opaki ahinya.
Amina.
Nikech nitie kuonde tama tama tama.
Kuna sehemu zingine inanishinda tu.
Nitie jok moko ma kata king'iyo tiyudo ayuda ng'ani to onego adonje e remb Yesu matutu, ng'ani nigi chandruok kata kama wabete ni.
Kuna wengine mkiwatazama unagundua tu huyo mtu anastahili kuingia katika damu ya Yesu, kwa sababu huyo mtu ana shida hata mahali ambapo tupo.
Opak Yesu.
Yesu asifiwe.
Koro Nyasaye notemo mago te.
Sasa Bwana alijaribu hayo yote, haingewezekana.
To ok nonyalore. An ka koro Ezekiel neno, to Ezekiel neno gimomiyo gigo norem.
Sasa baada ya Ezekieli kuona, Ezekieli akaona sababu ya hizo vitu kuwa na upungufu.
Nikech tok ka duong' mar Nyasaye osea, to ji odonjo gi lil e parogi.
Baada ya uwepo wa Bwana kutoka, watu wakaingia katika uchafu mawazoni.
Ai Nyasaye mane giyango cha oweyogi.
Ndipo Bwana aliyewajua wakamwacha.
Koro kata ka tuo biro to loyogi.
Hata kama ugonjwa imekuja na washinda, dhambi ikija na washinda.
Ka richo biro to loyogi. Ma Nyasaye manogologi e piny Israel cha, ma gineno tijene maduong' cha, koro ne giweyo to gidok gichako lamo nyiseche ma giloso gi lwetgi.
Hadi Bwana aliwatoa katika mji wa Israeli, wakaona kazi makuu, sasa wakamwacha, wakarudi na kuanza kuabudu miungu waliotengeneza kwa mikono yao, na jinsi ambavyo walikuwa wanazidi kuabudu miungu na tena kutumikia miungu,
To the more mane pod gilamogo nyisechego kendo tiyo ne nyisechego, is the more mane pod gimedo bende molil zaidi.
jinsi hivyo walikuwa wanazidi kukuwa wachafu sana.
Amen.
Amina.
Kamachielo gima winjo ka Roho Maler nyisa kata an kaka chung' kae.
Sehemu nyingine mahali ambapo Roho Mtakatifu ananiambia hata nikisimama,
Sama iyawo ne chunyi dhoot mondo richo odonje,
na wakati ambapo utafungua moyo wako hili dhambi ingilie, jinsi hivyo
e kaka pod imedo lil zaidi. E kaka pod imedo
utazidi kuwa mchafu sana.
gi paroni nyaka gi chunyi, nyaka gi timbeni te.
Utakuwa mchafu kwa mawazo na moyo hadi kwa matendo yako.
Opak Yesu.
Yesu asifiwe.
Haleluya.
Haleluya.
Yesu opak ahinya.
Yesu asifiwe.
Ae ka Nyasaye oneno, to noyudore niya, kara gimomiyo jogi nyaka lam mana nyisechegi.
Ndipo Bwana alipoona na ikapatikana hivi sababu ya hao watu kuabudu miungu, hao watu wameenda sana, lakini Yehova naona wakiwa na shida, na shida hawawezi wakaitoa
Jogi eki osedhi mabor, to Jehova be neno ka gin gi chandruok. To chandruogni eri ok nyal gole ka Nyasaye pok oloso yo machielo mar puodho koth joka dhano.
kabla Bwana kutengeneza njia nyingine ya kutakasa uzao wa binadamu.
Amen.
Amina.
Amen.
Amina.
Amen. Emomiyo wacho niya,
Ndio maana anasema
mondo dhano duog odag kode, mondo bete mar Nyasaye obed gi dhano.
ili binadamu arudi aishi naye, Ili uwepo wa Bwana iwe na binadamu.
Gima nyaka kuong atim ne jogi.
Kila ambacho lazima nifanyie hawa watu, mimi Mungu wangu,
An Nyasacha, an ema koro an gi pi maliw madwa kiro kuom koth joka dhano
mimi ndio nikaona maji safi ambao nataka niwamwagilie uzao wa binadamu ili niwatakase nayo, nikiwatoa kwa uchafu wote, nikiwatoa kwa sanamu yote.
mondo apuodhgi godo kagologi kuom chilo duto, kagologi kuom sanamu duto. Opak Yesu.
Yesu asifiwe, haleluya.
Haleluya. To mano be minyalo yudo gi sani e.
Na hiyo ndio unaweza pata saa hizi, hata Mungu wetu anene hivyo, lakini mtu amekaza tu moyo, akaze mawazo, hadi akaze maisha yake.
Kata Nyasachwa los kamano, to ng'ato pod rido arida chunye, morid parone, mokas ngimane, ma mondo mi wach Nyasaye ma en pi manego bed ni luoke kagole kuom chilone te,
Na hili neno la Mungu ambapo ni maji ambayo inastahili kumuosha, kumtoa katika uchafu wote, hata kiamfanyie.
ok odwa notimne. Ing'e ni luokruok to joka ne luoke we chilo mar del.
Unajua kuoga, wale watu walikuwa na achana na uchafu wa mwili.
Amen.
Amina.
Kata e kindeno ero,
Hata kwa wakati huo,
akia kaka datim, to e kindeno ero, jodolo bende ne rwakre maber ma nyaka robe ne gintiego, robe, lewni maboyo.
katika wakati huo wakuhani walikuwa na jivika vizuri, hata kitani walikuwa nayo,
Kendo ne gitweyo nyaka gik moko e nungogi.
walikuwa nafunga hadi vitu kiunoni,
Manyiso